Ehe, bora we kijana nimekuona.
Kwani nyewe mama wewe mtaa mna shida gani? Eti ndio maana nimekuona. Niona unanitafutia nini wewe?
Ninakutafuta wa nini, si ndio? Ulichokifanya ukujui. Umempa binti yangu mimba halafu umeikataa na ukamkatisha masomo. Sasa nisikilize kwa makini. Nitakupoteza na watu wote wakikuona wanakukimbia.
Na kweli wewe unaanza kunipoteza wewe sasa. Na ngoja nirudi kwanza geto hapa. Nyie ndo wachawi wa huu mtaa.
Sasa subiri nikuhesabie na kupoteza.
Mama we.
1, 2, 3.
Hapa ni wapi tena?
Kumekucha, kumekucha.
Si nimeruka ukuta au? Yaani amenipotezea kwenye kamsitu kamtaani kwetu. Aniwezi. Sasa ndo uchawi gani? Ingenipotezea mbali huko nisikoonekana hapa. Ah, kwa nirudi.
Nikimwona tamsimulia yote niliyoyapitia, hajue ndo chanzo cha mimi kuishi duniani.
Wewe Varuni!
Wewe Sikalubo, wewe umekufa miaka 3 nyuma iliyopita.
Miaka 3 nakufa. Wewe Varuni acha kukimbia basi. Afu nyie mna masiara nyie. Wewe. Mbona kama unanirekodi wewe?
Samahani blaza, ndio nakurekodi kwa sababu miaka 3 iliyopita mimi ndo nimehamia hapa.
Mama we.
Mimi ni mgeni, nilikuta mabango na picha za mtu kama wewe amepotea anatafutwa. Hizo hayo mabango yalibandikwa nchi nzima miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo blaza, mimi nilikuwa nakurekodi ili niwaonyeshe wenyeji wa huu mtaa. Na aliyepotea alikuwa na dumu kama hilo hilo na nguo hizo hizo ulizozivaa. Kwa hiyo samahani, naomba tu nikurekodi mara ya mwisho.
Oa. Hebu acheni ujinga bana, mimi sijafa hiyo miaka 3. Mbona kama vile mnaleta ujinga au mmelipwa ni?
Kweli wewe umepotea miaka 3.
Mpaka vile jambo nataka kuwa serious. Au kweli nimekufa miaka 3? Eh, mama kuta kweli mchawi kweli. Nirudi. Kwa niende huko geto kwangu.
Yani kama
Oyo jamaa vipi? Safi. Mbona naona tena huko hapa hivi mlangoni kwangu na madumu nani kaweka? Mlangoni kwako?